Waheshimiwa, tunaendelea, muda wetu umekimbia. Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, Mheshimiwa Raisa Abdallah Musa, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Amina Mollel.
Kubwa haumwandai mwanafunzi kuwa mbunifu na kuweza kujiajiri.
Asante.
Je, serikali ina mpango gani wa kubadili mfumo huo wa elimu ili kuchochea mwanafunzi kuwa mbunifu na kuwa na uwezo wa kujiajiri? Na je, serikali ina mpango gani wa kuboresha mtaala wa elimu utakaotoa mafunzo ya kuzalisha ajira? Injinia Stella Manyanya, naibu waziri, anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Raisa Abdallah Musa, mbunge wa viti maalum lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa Sera ya Elimu na Mafunzo ya mwaka 2014, dira ya elimu ni kuwa na Mtanzania aliyeelimika na mwenye maarifa, stadi, umahiri, uwezo na mtazamo chanya ili kuweza kuchangia katika kuleta maendeleo ya taifa. Mitaala inayotumika katika elimu ya awali, msingi na sekondari kwa sasa inaweka msisitizo katika kuwajengea uwezo wanafunzi kiutendaji na utumiaji wa maarifa wanayoyapata darasani. Mitaala hii ni ya kujenga umahiri ambapo katika tendo la kufundisha na kujifunza, mwanafunzi anakuwa ndiye kiini cha somo na mwalimu anawajibika kutumia mbinu shirikishi wakati wa kufundisha. Matumizi ya mbinu shirikishi yanamfanya mwanafunzi ajifunze kwa kina na kujenga udadisi ambao unamwezesha kuwa mbunifu. Aidha, mafunzo kazini kwa walimu yanafanyika ili kuwajengea uwezo, ikiwemo mafunzo ya KKK yanayozingatia kuwashirikisha wanafunzi kwa njia ya zana za kufundishia na michezo, mafunzo ya sayansi kwa nadharia na vitendo na mbinu shirikishi kwa masomo mengine pamoja na matumizi ya tehama katika ufundishaji na ujifunzaji. Pia mafunzo ya walimu tarajali yanazingatia mbinu zinazojenga umahiri. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na maboresho katika mtaala wa elimu msingi na sekondari, serikali imeandaa mkakati wa kujenga stadi na ubunifu kwa vijana kupitia mkakati wa kitaifa wa kuendeleza ujuzi, yani Skills Development Strategy. Kwa utekelezaji wa mkakati huo katika mwaka wa fedha 2016-17, mradi ujulikanao kama Education and Skills for Productive Jobs, yani ESP, utaanza. Lengo la mradi huu ni kupanua fursa za kuboresha stadi za kazi katika ngazi za ufundi na elimu ya juu pamoja na vijana nje ya mfumo rasmi wa elimu kwa kushirikiana na taasisi binafsi, waajiri na sekta binafsi. Sehemu kubwa ya mradi utalenga kuwapatia wanafunzi ufadhili ili kujipatia fursa za stadi za kazi katika taasisi za mafunzo na pia katika sehemu za kazi, yaani apprenticeship and internships. Aidha, vyuo vikuu mbalimbali nchini vinatekeleza programu za kuandaa wahitimu kuweza kujiajiri. Kwa mfano, Chuo Kikuu cha Sokoine, Nelson Mandela Arusha na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam vimeanzisha vituo vya tamizi, yani incubators, katika fani mbalimbali. Vile vile Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Muhimbili kitaanza kutoa mafunzo katika fani ya afya na sayansi shirikishi kwa kampas mpya ya Mloganzila kuanzia Oktoba mwaka 2016.
Mheshimiwa Amina Mollel, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika. Nashukuru pia kwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini nina maswali mawili ya nyongeza, na swali la kwanza ni kwamba zipo shule za ufundi ambazo shule hizi zipo katika majengo ya shule za msingi na shule za sekondari ambazo zilikuwa zikijulikana kama shule za ufundi na sekondari, na shule hizi katika miaka ya nyuma zilikuwa maarufu sana, lakini katika miaka ya hivi karibuni shule hizi umaarufu wake umepungua. Mheshimiwa Naibu Spika, je, serikali haioni kuwa ni wakati sasa wa kuboresha shule hizi na vyuo vya ufundi hapa nchini? Na swali la pili, kwa kuwa Tanzania inaelekea kwenye uchumi wa viwanda na ili kuwapata vijana wenye ujuzi ili kukabiliana na ajira zitakazokuwepo katika viwanda hivyo tunavyovitarajia, Na kwa kuwa vyuo vingi vya watu wenye ulemavu vilisaidia kwa kiasi kikubwa kuwapa mafunzo watu wenye ulemavu, na vile vile katika makundi hayo ya ajira tunatarajia pia kwamba kundi la watu wenye ulemavu nao pia watakuwemo katika uchumi huu wa viwanda na biashara. Je, serikali ina mpango gani wa kuboresha vyuo vya ufundi mfano kama chuo cha Yombo Dovya na vyuo vingine ili watu wenye ulemavu waweze kujiandaa kukabiliana na ajira tunapoelekea kwenye uchumi na viwanda? Asante.
Waheshimiwa wabunge, maswali ya nyongeza sio michango, tuyafanye mafupi kwa sababu muda tunamaliza sisi wenyewe, alafu wengine hawapati fursa ya kuuliza maswali. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Amina Mollel, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. La kwanza, ni kweli kwamba kumekuwa na mapungufu kidogo katika baadhi ya shule zetu, hasa shule za ufundi, ikiwemo zile ambazo zimekuwa ni za ufundi primary pamoja na ufundi sekondari. Lakini wakati huo sisi swala hilo tulishaliona kama wizara, na kupitia bajeti yetu ya mwaka 2016-17 wizara imetenga fedha kwa ajili ya kuboresha shule zote za ufundi zile za zamani ambazo ni pamoja na Mtwara, Iyunga, Ifunda, Moshi, Bwiru na Musoma pamoja na nadhani nimezitaja zote. Kwa misingi hiyo tunategemea kwamba baada ya hapo na ukarabati utakaoendelea pamoja na kuweka vifaa itasaidia kuboresha, lakini pia tunazipitia hata zile shule za msingi ambazo zimekuwa zikitoa mafunzo ya ufundi hasa kwa vijana wanaomaliza darasa la saba ili pia waweze kupata studies ambazo zitawasaidia katika kumudu maisha yao. Kwa hiyo naamini kwa bajeti ya mwaka huu kuna marekebisho mengi ambayo yatafanyika katika eneo hilo. Lakini la pili, katika swala linalohusu watu wenye ulemavu, ni kweli ulemavu sio maanake kushindwa kufanya kila kitu. Mimi binafsi nilishawahi pia kutembelea shule ya Yombo na nikajionea matatizo ambayo ni ya upungufu, hasa wakati huo bado sijawa naibu waziri. Kimsingi waziri wangu pia yuko katika msukumo mkubwa sana kuhusiana na shule za ufundi hasa zinazowahusu watu wenye ulemavu. Tulichoamua kukifanya katika wizara kupitia bajeti yetu ni kuona kwamba kwanza mitaala inaboreshwa, kuona kwamba inakidhi kufundisha watu wenye ulemavu na kuweza kuelewa yale wanayofundishwa kwa kutumia lugha inayoendana na hali yao, lakini vile vile vifaa saidizi vinavyoendana na hali yao. Lakini pia kuhakikisha kwamba tunaweka vifaa ambavyo vitahusika katika mafunzo. Kwa hiyo kwa kuwa sisi wenyewe pia ni wadau wa watu wenye ulemavu, naamini kuna mambo mengi yataboreshwa katika eneo hilo.